Ebane, sisi kama Bona TV tunakupa kila kinachoendelea mtaani, tunakujuza kila hatua inayopigwa mtaani kwetu. Tumetoka Kariakoo kwenye maeneo ya mboga mboga na vyakula vya nafaka ambavyo vinatumika sana siku leo ya Eid. Watu wanatakiwa wapendeze kama alivyosema mkuu wa mkoa, watu wanatakiwa wapendeze, watu wanatakiwa wafurahi. Tumekutana na mama hapa anafanya biashara hii ya viatu. Tutapata naye maoni yake kujua biashara inakwendaje. Mama, habari yako?
Nzuri kaka.
Jina lako nani?
Mi kwa jina naitwa Eni Genja. Kwa kweli namshukuru Mungu, hizi siku mbili tatu hivi kwa kweli kidogo tumefanya biashara. Niko hapa nauza viatu. Kwa kweli watu kidogo wametoka toka, tunashukuru Mungu.
Kwa hiyo tofauti na hizi siku mbili tatu hapo nyuma biashara haikuwa nzuri sana.
Haikuwa nzuri sana.
Labda unahisi ni kwa sababu ya mwitikio wa Eid ama mkuu wa mkoa akawaambia leo watu wanatakiwa wapendeze ili waweze kufurahia siku hii ya leo.
Naona labda alivyoongea mkuu wa mkoa kidogo watu ndo waliweza kutoka toka, na kwa ajili ya hili wakaona basi ngoja waje watuje wafanyeje, waje watuungishe. Kwa kweli tunashukuru Mungu, hizi siku mbili tatu tumefanya biashara.
Na viatu vinavyouzika sana kwenye meza yako hii ni vya wakubwa ama vya watoto?
Ni vya watoto.
Kwamba watoto lazima wapendeze, hata kama mkubwa asipopendeza, watoto lazima wapendeze, ndio viatu vinavyouzika sana.
Ndio vya watoto kwa kweli ndio vinavyouzika sana kuliko vya wakubwa.
Dada, habari yako?
Mzuri.
Jina lako nani?
Sia.
Unafanya biashara gani hapa Kariakoo?
Nauza vijora.
Unauza vijora. Vijora sasa hivi ndio vimekuwa vikitumika na akina dada wengi sana kuswalia Eid. Siku hii ya Eid wewe kwa biashara, kwa upande wako biashara ikoje?
Yaani biashara yenyewe mbaya. Yaani tuseme tu mbaya kwa kiufupi.
Kwa nini mbaya?
Ndo kama hivyo hali halisi tunavyoiona, tunapiga kimoja kimoja viwili, Mungu anasaidia.
Hapo nyuma ulikuwa unauza ngapi mpaka unavyosema kwa kipindi hiki ni mbaya?
Kwa sababu ugonjwa huu ulivyoingia tu corona, hela yenyewe hamna. Kila mtu anakuambia hela hamna, corona sijui nini, maneno mengi. Biashara yenyewe sasa hivi hamna. Sio tofauti na zamani. Zamani ilikuwepo kidogo.
Sasa unahisi changamoto iliyopo ni corona tu ama watu nao hawana hela?
Na watu nao wanasema hawana hela.
Na watu nao wanasema hawana hela.
Hawana hela.
Kauli ya mkuu wa mkoa inasema tuvae, tupendeze ili leo tusherekee. Kwa upande wako ili wewe halijakunufaisha na chochote, kwa sababu kuna sehemu nyingine tumepita wanasema kwa alhamdulillah na ili kwa upande wako hii halijakunufaisha na chochote?
Hiyo kwangu haijanifurahisha na chochote.
Asante sana.
Haya.